Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Jumatatu hii hapa tarehe ni tarehe 11, mpenzi mtazamaji, mwezi huu hapa wa tatu mwaka 2019. Karibu mpenzi mtazamaji katika dawati letu zuri kabisa hili hapa, napokusogezea vichwa hivi hapa vya magazeti ambayo yamejitokeza siku ya leo, mpenzi mtazamaji, hapa hapa katika chaneli yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, mimi nisikupotezee muda, moja kwa moja nianze kuletea vichwa hivi vya habari vya magazeti yaliyojitokeza leo hii hapa Jumatatu kabisa, wenyewe wanaitaga ni Blue Monday, mpenzi mtazamaji, na kama kawaida minaanza na gazeti ya michezo pamoja na burudani na udaku udaku kidogo ndio naanza nayo mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja leo Jumatatu basi naanza na gazeti hili hapa la Ijumaa, Ijumaa Weekender. Ijumaa Weekender wenyewe anakwambia Muna maneno yangeniweka mbali na wokovu. Anakwambia bodaboda afa akibomoa eneo hatari. Pia anakwambia acha maswali usiku wa wanandoa watikisa daa, wachungaji wa mgombea Makonda anakwambia mwaga machozi. Katika ukurasa wa pili anakwambia Lungi alifukuzwa nyumbani kwa uhuni. Alafu anakwambia vifo vya Ruge na Kibonde funzo kubwa waliokuwa hawaamini. Ukurasa wa tatu unaweza kukutana hiyo hapo habari. Bingwa wenyewe anakwambia Yanga say yeah, waichapa KMC 2-1 na kuzidi kujichimbia kileleni ligi kuu bara. Tishishimbi apiga bao la ajabu, ajibu siasti kama kawa. Anakwambia kesi azidi kuchanja mbuga. Anakwambia Aussems AS Vita watakoma, asema hasira zao za umafia waliofanyiwa. Haya, tuende katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Bingwa anakwambia United ya mwinda Davide Kabria anakwambia Coutinho apata mtetezi Baka. Pia anakwambia Isco aikasirisha Real Madrid, wanaume Firmo Mane waongoza mauaji. Haya, anakwambia hapa Guardiola afunguka tetesi za kwenda Juventus. Gazeti la Mwana Spoti lenyewe anakwambia kwamba Yanga wale wabeba tatu swafi, wanakwambia Simba watasubiri sana. Anakwambia dau lake linanunua Simba na chenji juu. Huyu ni Samatta, anakwambia dau lake linanunua Simba na chenji juu. Liverpool kumbe wanautaka ubingwa. Hapo anakwambia kesi hao AS Vita wachomoki au Sems nyota wala kiapo. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia ni vita, unaambiwa hivi Liverpool ubingwa wanautaka kama kawaida. Hayo ni magazeti mpenzi mtazamaji ya michezo pamoja na burudani. Tuachane nao sasa, tuende katika magazeti ya Hard News. Tunakutana na gazeti jingine ili hapa la Mwananchi, wanakwambia CCM Chadema wazungumzia serikali ya Finland kujiuzulu. Wanakwambia mvua ya mawe yaacha maafa Same, kaya 93 hazina pa kuishi. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakwambia Lowassa kutikisa uchaguzi CCM, dakika 180 za imaliza KMC, mwanzo mwisho ajali ya ndege Ethiopia Airline. Ukurasa wa 4 anakwambia jinsi walivyopangua kifungo cha miaka 97. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo habari. Mwananchi katika ukurasa wa nyuma anakwambia Liverpool yaivutia kasi Man City, dakika 180 za imaliza KMC, Simba inakosea hapa kimataifa. Haya, gazeti la Fahari Yetu wanakwambia Umi akemea waajiri sekta binafsi kufukuza kazi wanawake wajawazito. Wanakwambia ndege ya dondoka na kuua abiria wote 157. Maalim Seif amvaa Zitto atua kisiwani Pemba kimya kimya, ajifungia chumbani. Anakwambia apanga mikakati ya kuhamia ACT Wazalendo, asema Zitto hana ubavu wa kupambana naye. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Magori tungeni mkono kwa AS Vita, Yanga inazidi kuchanja mbuga. Twende katika gazeti la Jamvi la Habari, wenyewe wanakwambia leseni 2000 za uchimbaji madini kufutwa.
Wanakuambia hapa JPM, hapa Lowassa, CCM mziki mnene 2020. Wanakuambia simanzi abiria 157 kutoka mataifa 36 wanakuambia duniani wafariki kwa siku moja katika ajali ya ndege hiyo Ethiopia. Tuende katika gazeti la Majira wanakuambia Simba tutacheza kufa na kupona, AS Vita Shaka awashukia Zito pamoja na Lissu. Wanafunzi wakumbwa na ugonjwa usioeleweka. Wanakuambia ndege ya Ethiopia yaanguka yaua watu 157, ilikuwa ya safarini kuelekea Nairobi, yaua raia nchi 33, wamo wa Kenya 32. Ilipoteza mawasiliano dakika 6 baada ya kuruka. Kafu ya Maalim Seif yazidi kujidhatiti. Pia nakwambia polisi waagizwa kuwakamata wanawake wanaouza miili yao. Polisi waua majambazi watatu jijini Mwanza. Haya. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira wenyewe wanakuambia Yanga haitaki masihara, taifa yaifundisha soka KMC. Simba tutacheza kufa na kupona, AS Vita atoki. Wanakuambia Uwoya aja na bidhaa mpya. Wanakuambia Simbu Sule wafuzu Olimpiki Japani. Gazeti la Jamvi la Habari wanakuambia Maalim Seif akwama. Anakuambia Rita yasajili bodi wadhamini upande wa Lipumba ni baada ya kuridhishwa kuwa imerekebisha kasoro zilizotolewa na Mahakama Kuu. Anakuambia Sakaya asema itaanza kazi mara moja kwa kumteua mwenyekiti atakayeiongoza. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakuambia Rais Magufuli avutiwa na uchapakazi wa wanawake Tanzania. Ummy Mwalimu azima upotoshaji wa Zitto Kabwe. Tanzania wenyewe wanakuambia ndege ya Ethiopia yaua watu 157, yapoteza mawasiliano na kuanguka. Kenya yapoteza raia 32. Mtanzania asimulia alivyonusurika katika hiyo ajali. Lowassa azidi kuibua mjadala. Wanakwambia kafu Lipumba mkutano pale pale. Ukurasa wa nyuma wanakwambia Guardiola amwambia lazi Raheem Sterling, anakwambia huu mchezo hakuna kuchagua. Yanga ya kolea utamu mbio za ubingwa, yainyosha KMC na kuvuna pointi 3. Wanakwambia mabao 6 yaipa kiburi Azam FC. Twende katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakwambia marufuku kutongozana hadharani. Wanakwambia watu 15,000 hukimbia makazi kila siku barani Afrika. Pia wanakwambia Yanga hii jeuri sana. Wanakwambia hatima ya waliomteka Mo wiki hii. Anakwambia IGP Sirro ajipanga kueleza umma kila kitu. Wanakwambia Chadema Lowassa kaa kimya. Wanakwambia ajali ya ndege yatikisa dunia, yaua watu 157, Kenya yapoteza raia wake 32. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Barcelona moto chini la Liga, Yanga hii ni jeuri. Wanakwambia Simbu Sule watangulia Olimpiki Tokyo 2020, bosi soka la Kenya afa ajali katika ndege la Ethiopia. Wanakwambia waajiri waliowafukuza kazi wanawake sababu ya mimba kukiona cha moto. Wanakwambia kibano kikali chaja kwa wasiolipa kodi ya ardhi. Msako kuhusisha upekuzi mzito wa nyumba kwa nyumba. Haya, wanakwambia wahamiaji haramu waendelea kuipasua kichwa serikali. Ethiopia Airlines yapata ajali, abiria wapoteza maisha. Wanakwambia wafichua dawa ya changamoto za elimu nchini, wanaotusi viongozi sasa jela inawahusu. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanakwambia Yanga yanogewa kileleni, Tishishimbi yapiga moja taifa. Pia anakwambia kocha Simba aomba nguvu Liverpool ni radha. Ukurasa wa 31 unaweza kuikuta hii hapa habari. Tuende katika gazeti hili hapa Nipashe wanakwambia serikali ya watangazia kiama waajiri wanyanyasaji wanawake. Pia anakwambia Sumaye afunguka kumfuata Lowassa. Operesheni nyumba kwa nyumba, kodi ya majengo, ajali ndege yaua watu 157. Ukurasa wa nyuma nakwambia Yanga inajipigia tu ligi kuu bara. Nakwambia au sehemu Simba itafuzu hivi Kafu anasema AS Vita lazima idondoshe pointi taifa, huku akichambua kuwa mechi hiyo itakuwa haya.
Gazeti la Habari Leo anakuambia malipo kwa wakulima wa korosho bado kala moto. Kenya yapoteza abiria wengine wengi ajali ya ndege. Wanakuambia muundo mpya ofisi ya mwanasheria yaleta tija. Pia nakwambia kiini shule kongwe kufelisha kumekuwa kuwekwa hadharani hivi karibuni. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Yanga ya nyuka KMC Taifa. Mongela amtaja Okwi kipigo Simba. Mpenzi mtazamaji, ndio magazeti kwa nimekuandalia siku ya leo. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane kesho tena asubuhi na mapema hapa hapa.